Wale wa ushuhuda waje watoe ushuhuda. Sawa, wape muda dakika moja moja inatosha.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Barikiwe. Kipekee namshukuru Mungu. Ibada ya juzi mtumishi alinitamkia akasema kuwa Mungu amenipa neema ya maombi. Kwa kweli nimeiona hiyo neema mpaka sasa hivi ninavyosema na wewe. Nikienda nyumbani nikikaa au nikilala naona huduma ya maombi inakuja, hata nikilala yani najikuta tu ninaombea watu, yani huko huko kwenye ndoto ninaombea watu, kitu ambacho nilikuwa sina. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hicho kitu ambacho amenitimizia Mungu.
Mungu akubariki. Jamani, tumtukuze Bwana Yesu. Kama Bwana amempa hiyo neema, tumtukuze Bwana. Bila shaka yote. Ndugu yangu, njoo hapa. Wewe ukiona naongea usiondoke. Ubarikiwe na Bwana Yesu.
Amen.
Unaendeleaje? Salama kabisa.
Salama kabisa.
Eh?
Salama kabisa.
Lakini hujamalizia ushuhuda wako. Huyu jamaa alipoteza kipawa cha kuona, sawa eh? Mungu amemrejeshea. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana kwa ajili ya jambo hilo. Sawa? Mungu akubariki sana. Amina, amina. Niliwaambia hivi, kutoa ushuhuda sio lazima uwe umeponywa tu. Hata ukiona umeambiwa Bwana anatoa macho ya rohoni, alafu ukaanza kuona maono. Yaani Mungu yuko hivi, ni kama baba anayotoa zawadi kwa watoto. Mtoto anayepewa zawadi ni yule mtoto mzuri, ni yule ambaye atatoa shukrani, kusema asante baba. Na ndiko Mungu anachotafuta, akikupa vipawa vya kuona. Umepata vizuri? Ukipewa basi tukuze Bwana. Unaota ndoto wakati mwingine huijui, lakini unaota ndoto alafu saa hiyo unakuta Roho anakupa tafsiri. Wengine niliwaambia Bwana atasema na nyinyi kwa sauti. Mungu ameanza kusema na tena kwa udhibitisho. Sasa kile kinachotamkwa kikitokea kwako, njoo utoe ushuhuda mbele za Bwana. Sawa teule? Yes, sio tu kwamba eti ushuhuda ni kwa yule mtu sasa amelazwa, mtoto kapona, au mgongo mtu alikuwa na shida ameponywa, au mtu ana miguu ilikuwa inawaka moto imeponywa. Umepata vizuri? Au alikuwa na matatizo ya matumbo na nini. Ni hayo pamoja na vipawa ambavyo Mungu anakuwa anaviachilia. Umepata teule? Haya, karibu dadangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nikipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nasema asante Mungu kwa ajili umenipa nafasi ya kusimama mbele ya umati huu. Nasema asante Mungu kwa ajili amemponya mwanangu kupitia mtumishi huyu. Nilikuja hapa mtoto wangu alikuwa anaumwa. Nikamwambia mtumishi, mtoto wangu anaumwa, yuko vibaya sana. Akaniambia wewe nenda, mtoto wako ashaponywa. Sikusikia kwa maana mtoto wangu alikuwa anaumwa. Nimeenda hospitalini, mtoto yuko vibaya. Nikarudi nikamwambia mtumishi, hapana, mtoto wangu anaumwa zaidi. Akaniambia nimekwambia mtoto wako ameponywa, nenda. Nikaenda, mtoto akalazwa, nikakaa ile siku. Nimefika hospitalini, mtoto anaumwa. Nikachukua simu ya mtu, nikamtumia mtumishi message. Mtumishi, mtoto wangu anaumwa. Sio huyo tu, wote wawili wanaumwa na nimeandikiwa wanataka wampeleke mtoto wangu Moshona. Mtumishi baadaye akampigia mama simu akasema mtoto atapona na ataruhusiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mtoto wangu jana ameruhusiwa, amerudi nyumbani. Sasa hivi ni mzima wa afya na huyu pia ni mzima. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili nilikuja, nilipokuja kwenye hii madhabahu nilikuwa nasikia uzito, yaani kila mahali. Lakini namshukuru Mungu siku ile aliniambia mtumishi, nimetoka hapo nikawa mwepesi mpaka na saa hii ninavyoongea mimi ni mwepesi. Wewe usiangalie kanisa, muangalie mtumishi, nani anayemtumia. Ipo siku utatoka tu. Na pia unapoambiwa ameponywa, usije ukafikiria kuponywa ndio saa hiyo ukitoka mlangoni unaponywa. Hapana, sio hivyo. Kuna mapito utakayopita katika hiyo, lakini ujue mbele kuna uponyaji. Amina.
Mungu awabariki. Unajua kuna jambo tunashindwa kulielewa vizuri.
Niliwaambia hivi, kuna tofauti kati ya maombi, maombezi na unabii. Hizi huduma, haya mambo matatu watu nayachanganya. Maombi ni wewe unaweza kuamua kuomba au kanisa tuamua kuomba. Maombezi, Mungu ananipa ufunuo nini cha kufanya kumsaidia huyu. Lakini unabii jamani, ni Mungu ametoa jibu. Unabii ni majawabu. Ukiambia tu Bwana sema hivi, umeponywa, imeisha. Sio kwamba tunasema kwa sababu labda tumeamua kusema. Yaani kama sina ono mbele ya Bwana siwezi kusema. Sasa nitasemaje? Umepata vizuri hapo? Ukishaambiwa Bwana sema hivi, umeponywa, basi we hiyo shika tu hiyo imekuwa. Kwa mtoto wako Bwana amemponya. Sio mimi, ni mwamba mashuhuri ambaye namhubiri hapa. Ndio huyu ambaye ni Yesu. Nazungumza habari zake. Ndio huyu ambaye mponyaji wa zama zote. Ulipata amesha ana uzoefu wa kuponya watu, sio jana wala juzi. Mzoefu sana, nguli, mwamba nguli. Yes. Mungu wa zama zote. Kwa lugha nyingine huwa napenda kumuita Mungu mashuhuri. Sasa leo mnasikia mna Injili, unajua watu wamezoea ile Injili, yani unamuelezea Yesu kama Yesu ndio mwana wa Mungu kwa yana baba yake. Yesu ndiye Mungu mashuhuri, mwamba mashuhuri, mwamba wa zama zote. Na ubiri na nitamthibitisha duniani. Umenipata vizuri? Na nanaeleza dunia kuelekea moja ya siku hizi. Hakuna theolojia, hakuna falsafa, hakuna chochote, hakuna dini, hakuna dhehebu ambayo Yesu hataliangusha chini. Hamtanielewa leo. Mtakapoyaona makanisa ndani Roho ameyaacha, kutabaki na ukavu na ukame. Taelewa saa hii. Saa inakuja. Labda mimi sio nabii wa Bwana. Niliona haya matukio. Makanisa yanafilisika. Makanisa Roho wa Mungu atayaacha. Sasa tangazo la ujumbe wa mwisho ni tangazo la hukumu. Roho atayaacha makanisa. Kwa sababu huko tunakoelekea, mifumo ya makanisa iliyoanzishwa ni mpango wa ibilisi, anataka kupita na kupenya huko. Tayari leo viongozi wakubwa baadhi ya dini tayari wameshasaini ushoga kwa siri. Wameshasaini tayari. Sasa Yesu hawezi kuacha. Hiyo ni laana ya Sodoma. Kusaini ushoga ni laana ya Sodoma. Marekani iliposaini ushoga kupitia Barack Obama, nawaambia iliyo kweli, Marekani inaenda kuanguka kiuchumi kuelekea siku za mwisho. Itafilisika. Itafilisika. Ni laana ya Sodoma na Gomora. Sasa nazungumza kama nabii wa Bwana, nawaeleza iliyo kweli. Saa hii tafuta iliyo kweli kutoka kwa Yesu. Ingia kwenye maombi, tafuta. Sio saa ya michezo tena. Siku inakuja, kilio na kusaga meno, wakati Yesu anapita na injili yake kama upanga. Nawaeleza iliyo kweli wateule, muda umekwisha, sio saa tena ya kuleana. Tafuteni iliyo kweli. Hata jumbe hizi tunazozihubiri hapa, nenda kazitafiti mbele za Bwana. Muulize Yesu. Muulize tu, sisi yupo. Peleka mbele zake, mwambie Bwana, nataka nijue, hebu nieleze. Lakini ukijisaulisha, ukajifanya kujisauli, siku inakuja mteule, mpendwa wa Bwana, siku yaja, hakika imekwisha kuwa, na tayari tunaye hapa Yesu huyu anayemhubiri. Bwana aliniambia hivi, makanisa yanaenda kufilisika. Kwa nini? Roho wa Mungu atayaacha makanisa, yataanza kuwa makavu, watakimbilia theolojia, watajifunga kwenye kanuni za imani na sheria za makanisa. Watatunga sheria kwamba wewe sasa ukifa hatutakuzika. Sheria hizo ni anguko, ni anguko, ni anguko bila shaka kuelekea siku za mwisho. Ni anguko. Tutakutenga na kanisa, hatutafanya huduma kwako. Umepata? Yaani wanakutisha kwanza. Wanionyeshe kwenye Biblia wapi iliandikwa. Ukiona hivyo jua ni anguko. Kuna kitu wamepoteza. Mwenye roho wa Mungu hawezi kulipiza. Sawa, eh? Lazima atatafuta why. Atapata jawabu. Kishaona watu wanakaa, tutapitisha sheria. Sasa sasa ujue safari imeisha.
Hamyaoni kwa macho yenu? Hakika mnayaona, na hasa ndiko hasa tulipo leo. Watu wanaanzisha vikundi vya kuzikana. Umenipata vizuri? Vya kuzikana, vya kutatua matatizo, sawa, lakini mtaelewa mojawapo ya siku hizi nini kinaenda kutokea. Mwenye masikio na asikie. Siku hiyo sauti hii imerekodiwa kwenye kanda maalum za mvuto wa asili wa Yesu. Utasikia maneno haya, lakini yatatoka kwenye kinywa cha Yesu. Siku hiyo utasikia, lakini hutaniona mimi. Sasa hiyo mimi nitakuwa nimevaa mwili mwingine. Umenipata vizuri? Ila utamuona Yesu akizungumza, utasema light, ningejua, itakuwa umepitwa na muda. Nimewambia hivi, jumbe hizi tunazihubiri, wengine wanatudharau, wengine wanadharau kanisa namna lilivyo, wanatudharau tukitembea hivi, labda tunayumba yumba kidogo hivi, sawa eh? Umenipata vizuri? Yesu kwanza alikuwa mwembamba, hakuwa mnene. Mimi ni mnene, Yesu alikuwa mwembamba. Akitembea namna hiyo unamuona tu hivi, uka jamaa hoka, hatumuelewi. Yesu alianza kazi yake akawa anatembea na Yusufu, akawa fundi seremala, sawa eh? Sasa Yusufu alianza kupata mahesabu. Umenipata vizuri? Na wapa hii mlielewe. Yusufu alianza kupata mahesabu. Yesu alikuwa anapokea oda za kazi. Wajamaa wanakuja, bwana tunataka mlango na nini, anaambia okay, we nyumba yako iko mtaa fulani, ndio. Alafu ule mlango uko kwa nyuma hivi, Alafu ule urefu wake na mpana ni hii, Yesu alikuwa hana kipimo, alikuwa akitamka tu inakuwa. Sasa Yusufu anakaa pembeni anasema, huyu jamaa, mbona mtoto mimi simuelewi hivi? Huyu mtoto ana nini huyu? Alafu anamwambia sasa, sikiliza, mlango huu njoo saa 7. Saa hiyo saa 3 asubuhi. Njoo sasa saa 7. Yusufu anamuuliza, wewe saa 7 unawezaje kutengeneza mlango wa siku 3? Ambia tulia, utaona. Yusufu akitoka tu hivi, sawa eh? Akirudi hata dakika 5 hazijafika, anaona mlango tayari. Anaona mlango umetengeneza saa ngapi? Mimi nishautengeneza. Wewe si usema unataka mlango huu hapa. Saa 7 watu wakija wanakuta nenda. Akienda kufitisha ni vile vile. Kwa Yesu alianza kuwa mashuhuri kutokana na kazi yake nini? Kwa sababu ile furnishing yake alikuwa anaifanya ilikuwa ni notably. Mnapata vizuri hapo? Watu wanashangaa wanasema huyu. Kwa Yesu alianza kuwa maarufu kwanza. Baadaye alipoacha kazi ya seremala ndio watu wakaanza kusema lakini yale mahesabu nyinyi mmeyasahau. Wale wenye akili sasa. Wewe unakumbuka tulienda kutengeneza mlango pale? Nakumbuka. Alichukua kipimo. Sasa haya na wewe ndio yale. Huyu ndiye huyu. Wenye akili wakampata Yesu, wenye maarifa mengi ya ulimwengu wakamkosa nani? Kwa sababu unaweza kuwa na maarifa mengi lakini akili ya Yesu huna. Lazima upishane naye. Nazungumza habari ya mwamba mashuhuri. Weka kanuni yake ya kusema ni hii hii tu. Hii unaiona tunaisema kwenye mahema hivi, ndio hivi hivi. Ndio Yesu anasema hamtaona maajabu duniani. Yesu atazungumza na dunia, atasema, vyombo vya habari wataitwa mbele yake, atasema nao, atazungumza, atatabiri, atafanya vile. Watu wanasema hamna, hiyo ya sio. Yesu is nearby to come. Yesu is nearby to come. Yupo. Yupo. Hehe. Kwa nawaeleza iliyo kweli wateule wa Bwana. Mojawapo siku hizi Yesu atarudi. Dini inaweza kuwa nzuri, dhehebu inaweza kuwa nzuri, lakini tafuta kwanza iliyo kweli. Chunguza mambo yote. Zama za kuchunguza ni sasa. Chunguza sasa hivi. Nenda mbele za Bwana, ingia kwenye maombi ya muda mrefu, mwambie Bwana Yesu, nataka nijue usahihi, ili nijue wapi nisimame. Sasa ulimwengu huu umejaa mambo ya ajabu sana. Ndio maana shetani anajua. Shetani alianza kupambana kwanza na huduma za kinabii. Sawa eh? Kwa sababu shetani hazitaki huduma za kinabii. Kwa nini hazitaki? Huduma za kinabii zinafichua mambo ya uovu, zinafichua siri zake.
Unapata vizuri hapo? Kwa hiyo hazitaki. Wengine wanasema wachungaji wale, huduma ya kinabii, huduma gani? Na unabii ulikuwa zamani. Nani aliyokuambia? Kwa hiyo Biblia imepitwa na muda? Nani aliyokuambia? Huduma za kinabii zilipitwa na muda. Sasa leo katika moja ya siku hizi dunia itakutana na prophetic. Sawa? Prophets, manabii ambayo rekodi ya dunia katika hii kizazi. Sawa eh? Na katika ukanda wa mataifa hawakuwahi kuwa nao. Nawaeleza hii itatokea. Huduma za kinabii zinapingwa kwa sababu zinafunua iliyo kweli. Hasa zile huduma za kweli za kimungu za kinabii hazitakiwi. Sababu wanajua wameshadanganya, lazima jamaa wakitokea wataanika. Nabii akitokea anarudi kwa manabii wenzake, hawezi kutoka nje. Kwa sababu roho ya nabii ya saa ndio ile roho ambayo Isaya alikuwa anatumia, ndio ile roho Yeremia aliitumia. Akitokea nabii wa kweli wa Mungu lazima arudi kwenye maandiko na kuleta mahesabu yale yale. Sasa watu hawataki kwa sababu tayari wameshadanganya. Sasa wanafanyaje? Ndio kuzipinga. Hamna manabii siku hizi. Manabii walikuwa zamani. Nani alikwambia wewe? Kama manabii walikuwa zamani, kwa hiyo wachungaji sasa hizi wapo? Eti ndugu. Kwa hiyo sasa hivi wachungaji ndio wapo, manabii hawa? Wanipe andiko wapi ni andiko sasa wachungaji watakuwa kwenye siku za mwisho? Wengine wanachukua maandiko wanasema hivi, oh, Biblia inasema watatokea manabii wa uongo. Hawaijui Biblia. Yesu anawaambia watatokea manabii na makristo wa uongo. Yesu alikuwa anazungumza dini na madhehebu yaliyo katika katika, sio mtu. Siku moja hapo siku hizi tutaonyesha tunazo siri za Bwana, tunazo. Anasema watatokea makristo. Kwani madhehebu na dini zinaitwa kwa majina gani? Wanaitwaje? Makristo wa uongo. Wamevaa vazi la kondoo, ndani mbwa mwitu. Ndani umejaa theolojia potofu na udanganyifu wa dunia. Wanalea dhambi ndani ya makanisa. Yesu anarudi, watu wanalea dhambi, wanalea mitazamo yao. Wengine wanatetea chakula, ugali, ajira. Hawezi kusema kweli. Yesu aliweka utaratibu wapi? Wapi uliletwa? Bila shaka kuna shida iko mahali. Wanadanganya watu, wanafikiri sisi mimi niwaambie hivi, kizazi hiki, wateule wa Yesu wa kizazi hiki watakuwa moja, watayajua maandiko. Mbili, watakuwa na neno la ufunuo wa saa yao. Tatu, watakuwa na ijua historia ya dunia. Nne, elimu ya maumbo watakuwa nayo. Huwezi kuwadanganya. Ni mapotofu ya dunia yamewakoroga watu. Wenye hao walisema, Biblia inasema watatokea manabii wa uongo. Unamuuliza swali, wakati Yesu anasema manabii wa uongo, hao manabii wakina nani? Tuanzie hapa, twende Mathayo 24. Hapo manabii wa uongo ni wakina nani? Alafu unamtoa pale, mpeleke kwenye Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Isaya anasema watatokea wanawake 7, watamfuata mume mmoja, watamwambia tutakula vyakula vyetu na tutavaa mavazi yetu, lakini sisi ni makahaba, tuitwe tu kwa jina lako. Isaya anatabiri juu ya kizazi hiki. Wanawake 7 ni nyakati 7 za kanisa. Yesu ataacha ujumbe, ataleta ujumbe, watu wataukataa ujumbe, watatengeneza theolojia zao, watataka juu waweke headline ya Yesu, lakini ndani sio Yesu. Tuna siri zao, tunazo. Tunasubiri muda, tunasubiri saa ifike, tutawajibu kwamba mmekosea. Kwa hiyo kushambulia tu manabii wa uongo, ilisemwa manabii wa uongo, naambia okay, kwani nabii ni nani? Tutawachambua kama hesabu, tutaunganisha maandiko na kuleta jawabu. Mwisho wa siku watajiona wenyewe. Kwa hiyo mchungaji, huduma ya mchungaji ipo, ya nabii sio? Watawadanganya wasiojua Biblia. Sisi Biblia tunayo, alafu tunamjua Yesu tunayemtumikia. Wateule mnaelewa? Nazungumza haya kwa sababu tunairekodi na itakuwa kwenye mitandao. Yesu anakuja. Hii sio saa tena ya kulea ujinga, ni saa ya kujaribu mambo na kuyapima.
Ulipata vizuri? Ni saa ya kujaribu mambo na kuyapima. Ukiona kinachosemwa sawa, eh? Unakisukumia hivi, kisukume, saa itakuja. Wakati unahisi unakisukuma, kumbe unajisukuma mwenyewe, wewe ndio unatoka. Ulipata wateule? Nazungumza na ndugu zangu wote hapa na hawa ambao watafuatilia mahali kokote duniani. Sasa jumbe hizi nilipewa amri ya kurekodi chochote kwa ajili ya mahitaji ya watu wateule wa Yesu. Sawa eh? Nazungumza tena. Tafuta usahihi sasa, maadamu muda ungalipo. Saa inakuja. Saa inakuja. Saa inakuja. Ndugu Amos yuko wapi? Lile andiko nalikumbuka ile Yohana Mtakatifu ngapi ile? Ilikuwa 13 eh? Hebu tusomee Yohana Mtakatifu 13 anza mstari wa 12, 13, 14 na 15.
12.
Hebu tusomee kidogo. Muelewe mahesabu ya mfalme. Twende haraka kidogo ndugu.
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa.
Na wajua wale niliowachagua. Endelea.
Lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amini amini nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi.
Yeye ampokeaye yoyote nimpelekaye anipokea nani? Na waeleza watu wa mataifa hawatamuona Yesu, sawa eh? Lakini Yesu atasema duniani na yupo, najua hilo, yupo. Hawatamuona Yesu, lakini Yesu atasema na dunia. Kwa nini? Yesu ana mchezo wake rahisi, huwa anajificha nyuma ya nyama afu anazungumza, na mahesabu yake ni rahisi tu. Endelea ndugu. Ehe.
Ampokeaye mtu yeyote ampelekaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amin, amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazama huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali amemwelekea Yesu kifuani pake akamwambia, Bwana, ni nani?
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye mtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge, Shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Sikia hapo. Kwani Yuda Iskariote hakuwa kwa Yesu? Kwani hakusikia Yesu akihubiri? Nini Yesu alimpa tonge? Tonge ni nini? Umeelewa vizuri? Anasema alaye mezani pangu ameniinulia kisigi. Yesu alipoanzisha injili Yerusalemu, Yuda Iskariote, shetani aliyevaa mwili, sawa eh? Akaanzisha vuguvugu la injili ya uongo ambayo leo matokeo yake ndio haya dini na madhehebu yaliyoko leo. Yesu alimpa tonge ili akatekeleze kile alichoandiki. Nisikilizeni wateule, mbinguni hakuna eneo la dini wala dhehebu. Kachunguze Biblia yako toka wakati wa Waebrania, anza kwenye kitabu cha Mwanzo, chunguza wapi Yesu aliwahi kuagiza kwamba Israeli watakuwa na dini au dhehebu. Yesu alipeleka ujumbe. Madhehebu yalikuja kwenye karne ya 3 kwenda ya 4 baada ya injili ya Yerusalemu kuanza. Bila shaka ulikuwa ni mpango wa Ibilisi. Na ukitaka kujua, angalia ndani yanayoendelea. Sisemi nakosoa, ila naeleza iliyo kweli. Wewe mwenyewe chunguza ndani, yaangalie matokeo yake, utaelewa tuko kwenye wakati gani. Huwezi kunidanganya kwa sababu kote huko nimepita. Yaani unidanganyi kokote. Na wajua kwa historia kuanzishwa kwao, na wajua kwa ufunuo. Kwa maana kuna ujumbe unahusu unasema hivi: dini zote na madhehebu yote ya dunia yanaabudu miungu watatu ambao sio miungu wa Waebrania. Hapo kuna moto unawaka. Watafunuliwa toka unabii ulikotoka mpaka kutokea kwao na maanguko yao kuelekea siku za mwisho. Dini zote uzijua zote zinaabudu miungu watatu. Na miungu watatu ni miungu wa dola ya Roma. Na Waroma walitengeneza miungu watatu kutoka kwenye miungu wengi wa dola ya Kiyunani. Walikuwa na miungu zaidi ya 18. Sasa unanidanganya nini? Mungu amenifundisha mpaka wakati wa Nimrod na miungu iliyoanzishwa wakati wa Nimrod. Huwezi nidanganya. Nimepita kwenye chuo cha roho. Huwezi kunidanganya. Huwezi kunidanganya. Huo ujumbe ukitoka duniani, dunia itatikisika kidogo. Sasa tutaeleza mpaka mahesabu ya hiyo miungu ilikuwaje, walikaaje. Alafu tutawauliza. Hii ndio saa ya mwisho. Kila jambo litaanikwa kuelekea siku za mwisho. Wote wewe mnanielewa? Mpaka Wabudha wale wote miungu watatu. Mpaka zile nchi za mashariki zote miungu watatu. Na nitawaeleza kwa mahesabu. Bwana ameyafunua. Wanaabudu miungu watatu, miungu ya dola ya Roma. Sasa wajiandae sasa hivi kwenda kuabudu miungu ya dola ya Urusi, kwa sababu Urusi inainuka. Kwa miungu ya Urusi itachukua nafasi ya dunia. Wajiandae. Dini na madhehebu wataangukia kwenye kuabudu Mungu wa Urusi mmoja wapo siku hizi. Na Mungu aliniambia transition hii ya kinabii, Bwana aliniambia hivi, haikuwahi kuhubiriwa kokote. Yaani wakati dini na madhehebu wanahisi wanaenda sawa, yaani watajikuta wanaangukia Mungu wa Russia kuelekea moja siku hizi. Na Biblia ilisema Mungu alificha mpaka wakati wa mwisho. Tutafanya press conference ndio nitafunua hiyo vitu Yesu alivyonifunulia na mahesabu na mabadiliko ya dunia yatakayoenda kutokea. Taeleza hiyo. Wanaangukaje na itakuwaje? Yesu hawezi kuacha upuuzi, yani uongo uanzishwe mpaka umalize uongo alafu Mungu asitoe jawabu. Bwana aliniambia uongo wote ukianza lazima niudhibitishe kwamba ni uongo. Kabla hajachukua kanisa, uongo wowote wa mataifa lazima ufunuliwe. Mwamba ndio aje achukue kanisa. Uongo wowote uliowahi kutungwa Wowote utaona utagota, alafu watajikuta wanaangukia kwa dola ya Urusi. Na nitaeleza kwenye press conference kwamba wataangukaje, dini zitaangukia wapi, itakuwaje, anguko lao litakuwaje. Lakini fumba na kufumbua, watajikuta mikononi mwa dola ya Urusi. Na Urusi, maandiko yanasema atapandikiza Mungu wake mgeni ambao hata baba zake na rekodi za nyuma hazikuwahi kuabudiwa. Urusi atamtambulisha Ibilisi. Bwana aliniambia hivi, shetani ataabudiwa live duniani kuelekea moja ya siku hizi za mwisho kabla ya unyakuo kanisa, ili wale wa Ibilisi wajifunge kwa Ibilisi na wale wa Mungu wajifunge kwa nani? Kwa Mungu. Utimilifu wa mwisho, roho ya Ibilisi itavaa watoto wake na roho ya Mungu itavaa watoto wake. Tukio hili litatokea kabla ya unyakuo wa kanisa. Shikilieni mifumo msiyojua ilikotokea. Taelewa siku hii, moja wapo siku hizi. Taelewa. Na tayari roho ya Ibilisi ishaanza kuvaa watu. Kama viongozi wa kidini wanapitisha uso, na wengine tayari walisha saini kwa siri, kwa sababu walipokea misaada ya muda mrefu. Sasa inabidi watoke hadharani, wataje hadharani, na vitani watakuwa nayo, watatoka hadharani, watatoka hadharani. Na ndio maana hii inairekodi hapa na itatoka. Watoke hadharani wakatae. Watatoka hadharani. Watatetea. Na hii mambo ya vyeo vyeo hivi, sawa eh? Watakamata wenzetu, baadhi wenzenu wanapewa pesa yeye, wakitoka na bei, hiyo haina shida, hiyo ilikuwa Mungu zamani, sio sasa. Watatoka hadharani. Hawana namna, wamekula hela za watu. Tayari washasaini. Hamuelewi dunia inakoelekea. Mashikilia mifumo tu. Tafiti mfumo huu ulitokea wapi? Nani aliuanzisha? Mungu alitoa agizo wapi? Haya yanaendelea, Mungu alisema. Rudi mwanzo, anza kuchunguza. Chunguza. Ukiona mahesabu hayako sawa, kung'uta kabisa vumbi hivi. Fanya hivi. Tena unaondoka bila kuwa. Sio swala la kuleana. Na leo udanganyifu. Leo udanganyifu ndio unaonekana mashuhuri. Na niwaambie, Mungu alinipa ujumbe unaitwa hivi. Sawa? Ujumbe unahisi hivi: uongo au kosa lililoratibiwa na sheria. Kosa lakini limeratibiwa nini? Na sheria. Ni kosa lakini limeratibiwa nini? Na sheria. Ukiwagusa wewe, sisi tunalipa kodi. Si walipaji kodi wazuri. Ndio unaenda mbinguni kwa sababu wewe ni mlipa kodi kwa sababu umeanzisha kampuni, au utaenda mbinguni kwa sababu wewe umetubu dhambi na wewe binafsi kuilipa serikali kodi. Si tunalipa kodi bwana. Si walipa kodi wazuri sana. Tunalipa kodi. Wewe unalipa kodi wewe. Utaenda mbinguni kwa sababu na kampuni ya kulipa kodi. Nani aliyokuambia? Tubu dhambi, geuka. Ni wakali sana, hawataki kuguswa. Lakini ujumbe utawagusa. Ujumbe wa Yesu utawagusa mojawapo siku hizi. Tumalizie wale dakika moja moja wale. Nilisikia jambo hili kulileta, sawa eh? Yes. Kwa sababu ndivyo hasa. Wape wale walikuwa wanaendelea na shuhuda.
Kanisa, mbarikiwe na Bwana. Pekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi nyingine kuwepo na nyinyi hapa leo. Niko mbele zenu kumwambia Mungu namshukuru kwa sababu ameniponya. Jana nilikuwa ninajisikia vibaya sana.
Yaani sikuweza kufanya kitu chochote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani mume wangu anarudi mimi amenikuta nimelala. Hali ni mbaya kweli kweli. Lakini asubuhi kwa neema yake nimeamka salama na leo hii ndio maana nimejumuika pamoja nanyi leo. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi. Jumamosi kuna mchango ulikuwa umetangazwa, tukaambiwa ni agizo la Bwana. Bwana anataka tutoe kitu fulani. Nikaa miongoni mwa waliokuwa wametoa ahadi na mimi nimetoa ahadi. Huku namwambia Mungu nimeahidi kitu kidogo sana, lakini naomba isije ikafika kesho nikiwa sina. Basi nikaenda nyumbani. Jioni hiyo hiyo nililetewa kiasi kadhaa na watu wangu ambao nilikuwa nawadai. Alafu asubuhi ikawa haijatimia. Nikawa najisikia vibaya, yani nilikuwa na uchungu kweli, utafikiri kuna mtu nimegombana naye. Shida yangu nilikuwa kwamba itimie ili nifanyaje? Nitoe. Hicho kitu kilikuwa kinanikereketa sana ndani. Basi nikamuuliza mume wangu naenda kanisani, akasema mimi hata siendi. Nikamwambia basi fanya mpango nisaidie unikamilishie ijae nipeleke. Akaniambia yani sina hata kitu. Nikamwambia sawa. Tukakaa kama saa 4 hivi. Mtu alisema aendi kanisani, akaondoka kabisa na pikipiki, anaondoka zake sijui kazini sijui wapi. Akaondoka. Huyo mimi siendi kanisani. Basi alivyoenda hajakaa hata tumemaliza kuabudu, naenda nyumbani nakuta mtu huyu hapa. Nikamwambia kuna shida gani? Ananawa kichwa haraka haraka, akasema hey, mimi naenda kanisani. Nikamwambia imekuwa hivyo, si ulisema uendi? Akasema yani huwezi amini. Nilipokuwa naendesha pikipiki nilimwona mtumishi ameshuka kwenye nani? Kwenye gari sijui kwenye pikipiki, anashuka hivi anawahi kweli, anakuja wapi? Anashuka huku chini kwa ajili ya kuja kanisani. Nikamwambia sasa kwani imekuwaje? Kwani mmekutana mkaongea kitu chochote? Akasema hamna, mimi sijaongea naye kitu chochote, lakini huwezi amini nilivyomuona nimeshtuka. Nikaja tu nyumbani mbio mbio, ndio maana unanikuta na naenda wapi? Naenda kanisani. Nikamwambia lakini kwani mtumishi si hajakusemesha? Kwani ina maana kumuona yeye ndio umepata msukumo? Akaniambia hamna, sijui hata nimejikuta tu nimeshtuka, nikawahi nikaja kuja kanisani. Akaja akanipa na ile ambayo nilikuwa nataka nijazilishie, ikatimia, lakini ikawa iko vile vile, yani kulingana na ile niliyokuwa nahitaji iko vile vile, afu nataka kula. Yaani hapo ndani sina kitu, nataka kula. Nasikia njaa, yani nasikia njaa inanisukuma kweli. Nikawa nasema hii njaa ya leo ni aina gani? Huku mkononi nimeshika tu ile ile ambayo inahitajika basi. Na ndio ilikuwa ahadi yangu. Mbona kama nijaribu ili au ndo nitaanza kunungunika niseme Mungu hii tu ngoja tu nikale alafu nitaongezea kesho. Jamani nipo hapa nimekaa, pepo sio pepo, nimekaa kwenye kiti. Nikasema ngoja kwanza nikanywe soda alafu nitakuja kujazilishia. Hiyo ambayo iko mkononi ni ile ile kiasi kile kile. Nikatoka hapo spidi huyo naenda. Nikaenda kweli mpaka dukani. Nikafika dukani. Yaani mtu nilivyomkuta huyo mtu nimeshamzoea kila siku namkutaga tu kawaida, lakini nilikuta siku hiyo ana hasira. Amekunja sura, yani ana hasira sijui, yani kitu kidogo tu ni kama vile tunataka kupishana, kama vile tunataka kugombana. Anasema sasa ndo nini, ndo kitu gani hii? Nikamwacha anaandika vitu fulani pale, nikamwambia sasa wewe hebu malizia kwanza kuandika, nipe hiyo hela yangu mimi niende, alafu nitafanyaje? Nitakuja baadaye ukishamaliza kuandika. Kufika njiani nikaanza kujutia, nikasema hivi ni akili gani ilikuwa inanituma eti nikanywe soda wakati nilikuwa nimeshikilia na ni ile ile tu nimeipata ile ambayo nilikuwa nahitajika nije kuitoa. Najuta sasa njiani, nikasema soda yenyewe sijanywa kwanza, nimerudi nimekasirika, nimenuna kweli. Nikakumbuka maneno ya mtumishi fulani hivi siku moja alikuwa ni utangulizi, alikuwa anasema sisi tuko hivi tuna shida moja. Yaani kuna ile unakuwa na 1500 kwenye mfuko, unasema hii buku naenda kununulia vocha kwa ajili ya bando, 500 sadaka. Ndo hayo nikapunguza, nilikuwa nataka kupunguza siku hiyo, nikasema ngoja nipunguze hii 1000 alafu nitalipa hii nusu Alafu hii nyingine nitakuja kujazilishia hata kesho. Inaonekana Mungu akupendezwa na hicho kitu kabisa. Na nilimuomba kwa nikasema naomba tu nipate. Yaani kwa namna yoyote. Na nilikuwa nimekiri mwenyewe nikasema niko radhi nisile, lakini nikiipata nitafurahi kweli nikatoe. Na nikaipata nikajikuta nataka tena kuitumia. Lakini baada ya kuona kama vile tunataka kupishana kauli na yule mtu, na mimi nimenuna zangu nikaja huku na yeye nikamwacha hapo anaandika andika, nikamwambia basi nitakuja, nikamnyang'anya ile hela mkononi, nikamwambia basi nitakuja. Nilipokuja huku nikaikabidhi, nilipata amani ambayo mimi mwenyewe hata sikuwa nayo. Sasa nitakula nini sasa? Nimetoa, nitakula nini? Nasikia njaa, nimekaa pale nasikia njaa, nikasema sasa ndo nimeitoa sasa. Amani nimeipata. Lakini huku ndani nasema hivi nikienda nitakula nini? Jamani, mahesabu ya Mungu ni ajabu. Yaani mwacheni tu Mungu. Yaani kama vile ilikuwa jaribu ili nionekane kama nitafanya vile ambavyo nilikuwa nimetoa ahadi au la. Huwezi amini, haijafika hata mwenyewe na mume wangu na yeye alipotoka kanisani tu. Tulikuwa hata hatuna chochote. Alipotoka tu kanisani, amepandisha tu barabarani kule, haijakata muda mrefu. Yaani akaleta kila kitu, matumizi yote hapo ndani, akaja mimi mwenyewe nikabaki na shangaa. Huku nacheka nusu, huku nasema hivi nisingetoa ile inawezekana hata hii nisingepata. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu amenifundisha kitu kimoja. Yaani ukiahidi kitu mbele za Mungu, Mungu anaweza akakupa, lakini anakupa kwa sababu ili akuangalie moyo wako. Je, uliahidi ndio, lakini wewe unachojua kama umeomba kitu akakupa, unachokijua tu wewe, kama ameweza akakupa hiyo ambayo ulikuwa unataka, atashindwa kukupa chakula au mavazi au nini? Ndo yani kwa sasa hivi namshukuru sana Mungu kwa sababu hicho kitu kwanza nyuma nilikuwa sinaga, kwanza nilikuwa siwazi. Hata kama nikitoa ahadi nilikuwa sishtuki hata, lakini sasa hivi ndo nimejifunza namna ya kuheshimu ahadi ambayo unakuwa umeitoa mbele za Mungu na namna ya kutunza kile ambacho umekisema ukiwa mbele za Mungu. Jamani, kuanzia siku hiyo mpaka sasa hivi naendelea kumwomba Mungu tena na tena kupitia madhabahu hii anisaidie ili nikiahidi kitu kwenye madhabahu yake au nikitoa ahadi yoyote niwe naitimiza, maana ndo Mungu na yeye anapitia hapo wakati mwingine tukusaidia na mambo mengine. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya hilo. Sifa na utukufu namrudishia yeye, maana anastahili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee namtukuza Mungu, pia ninamshukuru Mungu sana. Ile siku ya Jumamosi tulikuwa tumeongozana hapa na Ruti. Tulivyoongozana hapa na Ruti, Ruti akatolewa unabii kwa ajili ya babu yake. Jamani, tulivyotoka hapa kufika nyumbani nikamkuta yule baba kumbe anaumwa vile vile. Kumbuka kwamba tumetoka nyumbani ni mzima wa afya kabisa. Kitu ambacho kimemshika pale mpaka tubaki tumeshangaa. Tunamkuta ni anagalagala tu hapo. Wewe babu Ruti ni nini? Ananiambia jamani, ninaumwa mgongo na tumbo. Yaani limeshika tumbo, mgongo limeshika. Nikamwambia huu unabii umeshapita kwa Ruti. Umeonekana wewe kupitia Ruti. Kwa hiyo umeponywa. Akawa yani ananiangalia. Nikamuita Ruti, nikamwambia Ruti, mpe nani babu yako unabii ambao mchungaji amekupa kule. Ruti akaja. Akamwambia babu, umeponywa. Nimeponywa nini? Mgongo na tumbo. Nikamuita William. William, mpe nani unabii baba yako. William na yeye akatoa unabii wake hapo. Baba, umeponywa kupitia Ruti, kwa hiyo kuwa na imani. Baada ya dakika nikamwambia Baba Jose, umeshaponywa, muamini Mungu kwamba umeponywa. Hazijachukua hata dakika 5, akaamka akaenda zake kukaa kule nje. Akawa anatembea tembea, nileteni redio yangu hiyo ndogo. Tukamletea redio yake akaanza kusikiliza. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, yani uponyaji ulipita siku ile ile, lakini tumeondoka nyumbani mzima, tunarudi jioni tunamkuta mtoto nani baba yani ni afai afai. Basi namshukuru Mungu kwa uponyaji uliopita kupitia mjukuu wake. Ninamshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki. Mungu alipeleka unabii.
Alipeleka
Bila shaka. Ulienda unabii. Unabii unaweza ukapewa wewe, ukawekewa kwenye kinywa chako ukaambia nenda kamtabirie. Yes, unabii ni Mungu, sio mtu. Kwa hiyo aliyetabiri ni Yesu, aliyetekeleza Yesu. Mwamba wewe.
Haya sasa, mwingine karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jumamosi jioni nilipata tu homa ghafla. Nikajua labda itapita, asubuhi nitaamka, labda nitaweza kwenda kanisani. Kweli nikaamka asubuhi, nikaenda kule kwa mzazi nikamsaidia. Nikaja nikashindwa kabisa, nikaenda nyumbani nikapumzika. Sasa mume wangu kaniambia nahitaji nikuone kanisani, lakini sasa nawaza naendaje? Nasikia homa, yani homa kali kweli kweli. Nikarudi nyumbani nikakaa na wanangu. Nikajaribu kuandaa, nikamwambia ogeni, wakaoga kweli wakavaa. Lakini sasa mimi nikisema niende nikajiandae nashindwa, viungo vinauma, kizunguzungu. Nikaacha, sikuweza kuja, nikapumzika. Jioni yake mume wangu akawa amerudi. Akaniuliza vipi, nikamwambia bado nasikia homa. Akakaa tu naye akatafakari, baadaye akaja akaniombea. Aliponiombea kichwa kikaacha kuuma, kile kizunguzungu nilichokuwa nakisikia kikatoweka. Yaani maumivu yakapoa kwa muda ule. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepona, sikutegemea labda nitapona, nilijua labda kwa sasa hivi nitakuwa labda niko hospitali kwa homa niliyokuwa nayo ilikuwa ni homa kali sana. Lakini namshukuru Mungu leo niko mbele yenu natoa shuhuda. Mungu azidi kuhimidiwa, azidi kutukuzwa jamani.
Mungu akubariki. Wewe ni mwamba mashauri. Mungu anathibitisha, nilikwambia utaombea, utatoa unabii na mambo yatakuwa. Huyo ni Yesu mwamba mashauri ambaye anaweza kufanya. Sawa teule? Yes. Huyu ni Yesu Mungu mashauri. Mbona tumpigi makofi jamani? Yes, ameondoa ugonjwa huu. Na hawa kama ulikuwa juu, huyu ameumwa, huyo na wengine na Jimmy tuligusa. Unakumbuka ile vita tulikuwa tunaifanya? Kuna shughuli tulikuwa tunang'oa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu. Wiki iliyopita mtumishi kila siku ananitabiria tu hapa jamani. Ninamshukuru Mungu. Jana nikaitwa, maana alinitabiria mtumishi kwamba utapata pesa za kufanyia biashara. Jamani, jana nikaitwa. Nikaenda kupewa shilingi 50,000 ya biashara. Yaani wameikita kwenye biashara. Yaani ni kitu cha ajabu, yaani mpaka nimebaki nimemshangaa Mungu. 50,000 jana nikapewa pasipo kuifanyia kazi yoyote. Lakini mkumbuke kwamba mtumishi kila siku nikija hapa mbele ananitabiria utapokea pesa na utafanyia biashara. Leo pia namshukuru Mungu nikaitwa. Hiki kitu kilikuwaga ni kigumu. Ni zawadi ya mwezi wa sita wa tano. Nimeshangaa tu leo asubuhi napigiwa simu, njoo chukue mzigo wako uko tayari hapa. Lakini wengine wote walishapataga mizigo yao siku nyingi. Lakini pia hiki mtumishi alishakiona kwamba utapata pesa ya biashara na utapokea mzigo zawadi yoyote. Kweli nimepokea leo asubuhi, ninamshukuru Mungu.
Haya. Bwana na kubariki. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya jambo hilo ambaye ameweza kusema. Sawa eh?
Amina.
Sasa unisikilize. Pesa bado zinakuja.
Amina.
Sawa eh? Yes. Zinakuja. Kila anayetaka kuzuia lolote limeharibiwa. Yes, barikiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli kipekee mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa upande mmoja wa mgongo. Siku moja nikaenda pale ofisini kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, kwa kweli nasumbuliwa na upande mmoja wa mgongo. Yaani usiku ilikuwa siwezi kulala mpaka niegemee kitu ndo niweze kulala. Kwa kweli yani nasikia kulikuwa na kitu kama shimo hapa katikati ya mgongo hapa. Kwa kweli kipekee namshukuru Mungu. Kuna siku nimekuja hapa tu mchungaji akaniambia naona unaumwa na mgongo. Nikamwambia ndio mtumishi, sijapona kwa kweli, lakini yale maumivu yalikuwa yamepungua. Yaani mimi siwezi kulala usiku, ilikuwa siwezi kulala mpaka nitafute kitu niegemee ndo niweze kulala. Kwa kweli kipekee namshukuru Mungu, yale maumivu yameondoka, sisikii tena mgongo tena hauumi.
Kweli namshukuru sana Mungu.
Tunamtukuza mfalme mashuhuri Yesu kwa ajili ya ushuhuda huo, na mimi nafurahi mbele za Bwana Yesu anapopokea heshima yake. Huyu dada mara ya kwanza Mungu alinionyesha tukio hapa kwamba ana shida ya mgongo. Baadaye akaja tena ofisini akaniambia, mtumishi, mimi mgongo bado unauma. Nikamwambia sikiliza, unabii ulikwisha toka. Sawa eh? Unabii ulikwisha toka. Mgongo umepona bila shaka yote. Leo anathibitisha pasipo shaka yote kwamba mwamba mashuhuri Yesu amefanya kazi ile ile, sawa eh? Ya mahesabu yake ya kugusa mahitaji yetu, kugusa afya zetu. Umenipata vizuri? Kwa tunamtukuza sana Yesu mwamba mkuu, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote, kwa ajili ya uponyaji wa mgongo. Bwana Yesu, pokea heshima kwa ajili ya jambo hilo. Sande Baba wa neema, wewe ni Mungu mashuhuri. Sande Daktari mkuu Yesu, sande kwa ajili ya neema yako Yesu. Bwana ananiambia dada, sawa eh? Ana Bwana sema hivi, afya yako itauishwa na kuimarika haswa. Yes, uhai wako umeimarishwa. Umenipata vizuri? Na pia anashughulikia vifungo kutoka kwenye laana na laana ya vizazi. Umenipata vizuri? Vyote Yesu anashughulikia, anaharibu hizo kazi zote. Umenipata vizuri? Nyenyekea mbele za Bwana, utamsikia Yesu akisema na wewe. Bila shaka yote, huu nabii unarekodiwa hapa. Yesu atasema na wewe moja kwa moja. Mwamba mashuhuri. Sawa eh? Bila shaka na imekuwa. Barikiwe sana. Mume wako Bwana asema hivi, anafungua njia za kiuchumi. Sawa, kila aina ya vifungo, naona miguu yake kuna kazi inaendelea tena, Yesu anaendelea kuifanya. Sawa eh? Bila shaka yote imekuwa. Barikiwe sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kipekee namshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima, afya njema mbele yenu niko hapa. Namtukuza Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo anaendelea kuyafanya kwenye hili eneo. Kipindi nakuja hapa palikuwa ni pazito sana kiasi ambacho hata nilikuwa sitamani kukaa. Yaani nahisi nilijifungia ndani kama wiki mbili hivi, nilikuwa nasema tu mimi nataka kutoka, nataka kutoka, nataka kutoka. Yaani nilikuwa sielewi yaani umuhimu wa hapa ilikuwa ni nini. Nilikuwa napaona pazito sana. Kipindi huduma imefunguliwa, kuna nabii tulikuwa tunaambiwa tuziandike kwamba Kitiangare inafunguliwa, Kitiangare inafunguliwa kiuchumi, kibiashara. Zile nabii nilikuwa naziandika za jumla na za kwangu kama mimi, za Kitiangare, yani zile nabii za jumla jumla ambazo tulikuwa tunatabiriwa huko nyuma. Kipindi wanatabiri hivyo, huku uzito ambao uko huku nasikia tu watu wanasema yani ile eneo huwezi kufungua tu biashara kirahisi rahisi. Huwezi tu ukafungua, haziwezi kwenda, labda wenyeji ndio wanaweza kufanya hayo mambo. Lakini sasa hivi hizo nabii zinafanya kazi taratibu. Sasa hivi ukipiga hatua, yani kulikuwa maduka mengi sana, yalikuwa yanafahamika tu maduka machache sana. Lakini sasa hivi yamefunguliwa maduka mengi, sio ya nguo, sio ya nini. Vibanda yenyewe viko vingi sasa hivi ukipiga hatua kidogo tu unakuta watu wamefunguka. Yani kama vile watu wamefunguka, kama vile walikuwa wamelala afu wameamka tena upya. Kiasi ambacho huko nyuma hicho kitu nilikuwa sijakiona, na nilikuwa naona watu ni wazito sana na watu walikuwa hawajiamini. Yani mtu hata akitaka kufanya biashara hajiamini wala haamini kama inawezekana, kwa sababu ya ile wanaposema sijui wenyeji labda ndo wanajua hivyo vitu, au labda mwenyeji ndo afanye biashara ndo inaenda. Lakini sasa hivi nimeona watu wengi sana wanafanya biashara na zinaenda, na watu wanafunguka kila kukicha. Mtu huyu anasema nataka kufanya hiki, huyu anasema nataka kuuza hiki. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo, kwa sababu huo uzito ambao mimi mwenyewe nilikuwa nauona mwanzo, sasa hivi siuoni tena.
Tunamtukuza mwamba wetu mashuhuri. Sawa eh? Bwana wetu Yesu ni Mungu mashuhuri sana. Sawa eh? Mtu yote kama uko rohoni utaona kabisa kwamba Kitiangare kuna tukio lisilo kawaida katika ulimwengu wa roho limefanyika. Umenipata vizuri? Na lazima Bwana ataendelea kufanya hivyo. Ndio maana anasema tumpe tu hongera katika ufunuo wa roho ndugu yetu aliyetupa ile eneo. Ulipata, kwa sababu yani wakati ule ananiambia Bwana hapa nataka ifunguliwe, ha? Yani iliyo kila wakati Bwana Bwana fungua, ha? Kwa sababu kuna vitu vilikuwa vina lazima vife kwanza, sawa eh? Kwa hiyo tunamtukuza mwamba wetu mashuhuri Yesu kwa ajili ya kazi ambayo inaendelea kufanyika.
Watu watafanya biashara, sawa eh? Yes, giza linatoweka Kitiangare bila shaka yote. Niliwaambia hakuna ufalme wa giza uliowahi kushindana na ufalme wa Yesu ukashinda. Hakunaga hiyo kitu. Kwa hiyo tunamtukuza mwamba wetu mashuhuri kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu, namalizia kazi ya pili saa hii. Tunaangusha kila nguvu zozote za miungu wa Kitiangare waliokamata njia kuu za kiuchumi ya ile eneo. Tunakamata, tunaharibu mipango yote na kila aina ya nguvu zao. Mpango wote ulikuwa umepangwa umeharibiwa. Kila kusudi lolote limeangushwa. Mpango wowote wa kudhoofisha, kutesa watu kwa njia ya kiuchumi, vyote vimekufa kwa jina la Yesu. Tunafungua mipaka yote ya Kitiangare, mipaka yote ya Kimandolu, mipaka yote tunaifungua Bwana wa rehema Yesu. Ngaranumbe yote inafunguliwa, njia kuu zake zote zinafunguliwa, kila alama zozote za kichawi zilizowekwa zote zimeangushwa. Mifumo ya mawasiliano, CCTV kamera zao za giza zote zinakufa, zinaharibiwa. Tunaharibu mkakati wowote wa giza, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu kila mkakati wowote. Saa hii nataka, kuna jambo Yesu anataka kushughulikia. Moja ya matatizo makubwa eneo la Kitiangare, wachawi wanapenda sana kuharibu ndoa za watu. Sawa eh? Kwa hiyo tutakwenda pia kwenye eneo la pili kushughulikia migogoro ya ndoa. Sasa migogoro hii ya ndoa sio migogoro ya kiroho, ya kimwili, ni rohoni. Sawa eh? Yes. Bwana ananiambia atafanya jambo hilo. Kwa hiyo tunaondoa giza kwa waume, tunaondoa giza kwa wake. Sawa eh? Na mgogoro wowote uliotengenezwa katika ulimwengu wa kiroho kwenye eneo la Kitiangare, migogoro yote iliyotengenezwa ya kichawi, ya kupitanisha kati ya mume na mke, yote naangusha. Naangusha kanda ya kaskazini, upande wa kaskazini, upande wa kusini. Nanipata nzuri? Mashariki na magharibi, kwenye eneo la Kitiangare na Ngaranumbe. Kila mpango na uchawi wote uliopangwa umeharibiwa. Napeleka nuru ya Yesu kwenye ndoa. Napeleka makubaliano kwenye ndoa. Napeleka amani kwenye ndoa. Kila giza likatoweke kwa jina la Yesu. Yesu asema hivi, imekuwa. Mfalme mashuhuri mwamba. Yes, imekuwa. Hawana namna. Sawa eh? Yes, hawana namna, lazima shughuli ziende. Umeelewa vizuri? Basi tunamtukuza Bwana. Tumpigie Yesu makofi. Asante Bwana wa rehema Yesu. Pokea heshima kwa jina lako takatifu. Amina. Ndio, karibu ndugu yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na ushuhuda. Nianze nilipokutana na Bwana mara kwanza kusikia na kufundisha kuhusu Yesu kuwa Mungu, nilikuwa na maswali mengi. Of course mpaka sasa nina maswali ambayo siyawezi kuyajibu, japokuwa nimeamini kwamba Yesu ni Mungu. Lakini pia nilikuwa napenda kushuhudia kwamba katika kuendelea kufanya uchunguzi nimekutana na watu wengine wakihubiri kwamba Yesu ni Mungu. Nilipata kupitia ni YouTube. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwamba tunafundishwa kilicho sahihi.
Amen. Ndugu yangu ubarikiwe na Yesu. Ujumbe uko hivi, amesema yuko sahihi kabisa. Ujumbe uko hivi. Ujumbe wa Yesu huwezi kuupata kwa siku moja. Umenipata vizuri? Kwa sababu ni mahesabu. Yaani Yesu atafungua kodi moja baada ya kodi nyingi. Ni kama briefcase iliyofungwa. Lazima upate zile namba ili uweze kufungua. Hivi hivi huwezi. Kwa hiyo itakuja namba ya kwanza, namba ya pili, itakuja ya tatu, kuja nne, mpaka ile briefcase yote namba zikubaliane. Sawa eh? Kwa hiyo unachopaswa wewe, unachukua headline. Kuna aina mbili unaweza kufanya. Unachukua headline ya ujumbe, alafu unaweza kuingia hata kwenye maombi. Upeleke tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu, kwa kweli sikuwahi kusikia hii kitu, lakini hebu Bwana, hebu sema nami. Njia ya kwanza Yesu atathibitisha. Na hatatumia njia moja, atatumia njia nyingi sana. Moja ya njia anaweza kutumia hiyo. Unaweza kupita kukuta wengine wanahubiri kitu hicho hicho, sawa eh? Wakakwambia Bwana Yesu ndiye Mungu mkuu. Wanaweza wasilipate katika mahesabu, lakini tayari kuna, kwa sababu Roho anapolileta ujumbe anaanza kuamsha watu kutoka kwenye kila kona ili kulipata katika mahesabu. Na nipata nzuri hapa. Kwa hiyo tunapohubiri hivi, wewe unachopaswa ni kuchukua na kuupeleka mbele za Bwana.
Lakini njia nyingine ni kuendelea kuisoma Biblia. Yaani unachukua mfano niliwaambia wale wote mnaofuatilia jumbe hizi. Anza na kitabu cha Mathayo. Wakati unaendelea kuchukua, sasa huu ujumbe ni kama nuru inakumulika. Kwa wakati ukipita mule ndani utaona zile kodi zingine zikifunguka. Mwisho wa siku jawabu la jumla utapata kwamba Yesu ndiye mwamba mashuhuri. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ndugu huyu. Mara ya kwanza nimekutana naye mlimani. Sasa alikuja kwenye huduma ya mlimani kule. Siku ya kwanza akaniuliza maswali. Unanipata vizuri? Kwa sababu mahesabu yalikuwa kidogo, yalikuwa magumu kidogo. Lakini Mungu ni mashuhuri. Yesu atajifunua, sawa eh? Utapata mahesabu tena rahisi kabisa. Na bila shaka Yesu atathibitisha. Kwa sababu ni ujumbe wake na Yesu anakusanya kondoo wake Yesu. Tutajua katika mahesabu kwamba Bwana kumbe sisi katika ule ufunuo wa roho, sawa eh? Kumbe mwamba ni mmoja tu. Kiangukia kwenye mifumo ya madhehebu, mifumo ya injili ya mataifa na ubunifu wa mataifa, watakwambia kuna miungu wengi. Lakini Biblia inasema Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja. Ndugu Lema yuko wapi? Yes.
Nashukuru sana, wawe na furaha sana. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nipo mbele yenu hapa, ninamshukuru Mungu ameniponya. Hii wiki kwa kweli nilipitia kipindi kigumu sana. Kwa kweli nilikuwa naumwa, ni mtu ambaye nilikuwa sijiwezi. Namshukuru Mungu, siku za katikati hapa mama yangu alikuwa amenipeleka kwa mtumishi. Akasema ni roho ya uvamizi. Ndipo baba na yeye akaanza kukitoa, kukiondoa hicho kitu. Ndipo nami nikasikia amani. Lakini moja kwa moja tukawa tumepitiliza wapi? Hospitalini. Kwenda tukapima, kiukweli ugonjwa ambao niliokuwa nao kwa kweli sijai kupata katika maisha yangu. Namshukuru Mungu sana, pia na maombi ya mtumishi kiukweli yamenifungua na yameniponya. Mpaka sasa mimi ni mzima, nina amani. Ninarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Barikiwe.
Dada, Bwana akubariki sana. Ubarikiwe na Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Amos Marichades. Mimi nina shuhuda nyingi sana, lakini namshukuru Mungu kwa shuhuda tatu. Ya kwanza namshukuru Mungu, nilikuwa naomba sana kuhusu familia yangu, maana baba yangu na mama yangu wameachana, alafu baba mkubwa na mama mkubwa wameachana. Kwa hiyo baba akiachana na mke wake na huku tena wanaachana. Sasa nikawa namuomba Mungu. Kuna siku nimempigia mama mkubwa na baba mkubwa, nikasikia wamefanya nini, wamerudiana. Japokuwa niliwashauri na Mungu afanye nini, ametia mkono, wamerudiana. Mama na baba sasa hivi naona wapigia wanaongea, na walikuwa waongei kabisa, walikuwa maadui. Sasa hivi nikimpigia mdogo wangu nikimuuliza vipi baba na mama, wananiambia sio wanaongea, huwezi amini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hicho kitu alichofanya. Cha pili, namshukuru Mungu tokea nimekuja hapa mambo ni mazuri. Kimfano wiki iliyopita yote nilikuwa sina hata mia, lakini nimeishi tu kwa miujiza. Ya tatu, leo asubuhi nimekuja nikamuomba sana Mungu sana, yani sana, maana niliona sina kazi na mambo ndio yanaenda hivyo, lakini nimetoka hapo nipigiwa simu nimeambiwa kesho niende kazini.
Mungu akubariki.
Amen.
Ndugu, yule Mungu alikwambia anakupa Yes.
kazi.
Iko hivi, Mungu akikutabiria kitu, weka kwenye kile ambacho Yesu amekwambia. Sawa eh? Yes. Yesu anajua. Na Yesu anakupenda sana sana. Unipata hivi?
Kwa ushuhuda huu ambao umemtukuza Yesu, tunaona mabadiliko. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kutoa shukrani kwa Mungu kupitia haya madhabahu ya mtumishi Felix Mangosongo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wangu James. Alipata ajali tarehe 22 mwezi wa 5. Alipopata ajali akaumia mguu ule ukawa na kidonda kikubwa. Baada ya muda tunaenda ili afungwe piopio, tunaambiwa kidonda hakijapona. Nikamshirikisha mtumishi kwa sababu tulikuwa tunaenda sana kule mlimani. Baada ya muda akafungwa ile piopio. Ile siku imekaribia kwenda kupigwa kutolewa piopio, akapigwa x-ray ikaonekana kwamba mguu haujapona, anatakiwa kufanyiwa operation. Kumbe Mungu naye anapenda kukumbushwa. Nikaanza kumkumbusha Mungu, Mungu ni nini hiki tena, huyu mtoto anatakiwa afanyiwe operation? Nikamkumbusha Mungu, tazama alikuwa anampelekea mtumishi kule mlimani t-shirt za mtoto, nguo za mtoto nampelekea, kwa nini Mungu usiangalie ili pito? Basi nikamshirikisha na mtumishi, na muda huo nilikuwa niko kule na nani, nilipata banda. Nikasikia kwamba mtoto anatakiwa afanye operation, ikabidi asubuhi nije nimwambie James usije ukafanyia operation kwa sababu maombi tunayoomba sio ya kitoto. Tunaenda mlimani tunaomba na mtumishi kaja kaweka kanisa hapa na napeleka t-shirt zako. Usifanyie operation yoyote, mimi nitamshirikisha mtumishi na Mungu atafanya. Nikaanza kumwambia mtoto wangu, yani Mungu anabadilisha kitu kwa dakika 15. Nikamwambia usiende kufanyia operation, subiri nimalize ile kazi kule na nane kwa sababu nishalipia hela nyingi. Nikishamaliza ndio tukafanya hiyo operation, lakini nikakwambia James hutafanyia operation. Wewe nimshirikishe mtumishi. Nilipomshirikisha mtumishi naye akaenda pale nyumbani kwa James akamwambia Yesu, naona Yesu amechukua huu mguu, amekupa mguu wake. Basi yule mtoto akatembelea lile neno akarudi hospitali. Kwenda hospitali, yani ilikuwa ni ndani ya siku 3. Kweli Yesu alibadilisha. Anapigwa x-ray pale ili aingie kwenye chumba cha operation. Akaambiwa mfuko umesharudi mahali yake, wakakata ile piopio akamwambia tembea. Akaanza kutembea. Kwa hiyo haya maombi tunayoomba hapa jamani, yani haya maombi sijui nisemeje, sio kwamba yani sina cha kusema kuhusu hii madhabahu. Hii madhabahu tuko mahali sahihi. Na kingine nilikuwa niko vibaya kiuchumi, nikamshirikisha mtumishi hadi mpaka nikawa namwambia mtumishi yani sina hela nini na nini. Lakini Mungu mtumishi akaniambia Mungu atafanya, subiri Mungu atafanya. Kitu alichofanya Mungu ndani ya dakika 15 nilipata milioni 2 na nikaenda nikafanya biashara. Japo sijapata faida, lakini Mungu alinionyesha kwamba Mungu anaweza kukupa hela ambayo sijawahi kuishika, yani sijawahi kushika hiyo hela. Lakini Mungu alinipa hiyo, nikaenda nikalipia jiko milioni 1,200,000 na nikapata hela ya mtaji, nikaenda nikafanya biashara kule. Na hata sasa ninavyosema kuna jiko ambalo naenda kulilipia la gharama ambalo nitafanya biashara, najua nitatengeneza kitu ndani ya hii madhabahu. Na kwa leo sitatoa sadaka kwa sababu ndugu zangu wamenishirikisha kwamba usitoe sadaka kwenye hiyo madhabahu kwanza mpaka tuje ili tukusindikize. Kwa hiyo leo sijatoa sadaka yote, nasubiri ndugu zangu waje. Ndio, mtumishi ubarikiwe sana.
Mungu akubariki. Tunamtukuza Yesu. Siku ile tunatoka kwenye ibada, si ilikuwa ni siku gani ile? Ikaelekezwa niende kwa yule kijana pale kwako. Kufika pale nikafanya maombi, nilipomaliza nikamwona Bwana Yesu amempa mguu. Kwa nikamwambia Bwana sema hivi imeisha. Wakati huo kijana amekaa na yani haelewi kwa sababu 500,000 za operation. Sawa, na bado hajafanya kazi karibia miezi miwili. Hiyo hela anatoa wapi? Akaanza kufikiria labda auze pikipiki yake. Kaambia haiuzi pikipiki na hakuna operation. Maadamu nimeona ule mguu Yesu amekupa, basi imeisha. Sawa? Kenda anaambiwa bwana hakuna cha operation. Na mguu tayari umekishaunga. Umeshaunga kabisa. Yes. Siku za karibuni hapa utaona kuna mabadiliko makubwa Mungu anaenda kufanya. Ulipata vizuri. Alafu atarudi kwenye kazi yake kama kawaida. Ulipata vizuri? Mwambie unabii aliopewa kuhusu biashara. Zile mwambie ziko pale pale. Ni Bwana asema hivi. Sawa eh? Kwa hiyo imeisha.
Naonyeshwa mtaji mwingine kwenye hiyo biashara unaongezeka. Bwana sema hivi, amekuongezea mtaji. Imeisha hiyo. Itatoka wapi mimi sijui. Mimi ninachojua ni Yesu amesema. Ulipata vizuri? Yes. Ulipata vizuri? Yes. Hicho ndio ninachofahamu. Hiyo imekwisha. Hiyo ni Yesu asema hivi. Mwamba mashuhuri sana. Mwamba wakati wote. Sawa eh? Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kipekee napenda sana kumshukuru Mungu kwa niaba ya familia yangu. Siku ya Alhamisi ya wiki hii, Jumanne, mume wangu alikuwa ametoka jioni. Alivyorudi, alirudi akiwa tofauti sana. Yaani alirudi akiwa amesharudi nyuma. Yaani ni mtu anayewaza sana kuhusu mambo ya dunia dunia, na hivyo vitu alikuwa ameshaviacha. Yaani amerudi kabisa, amekata tamaa mpaka anawaza, anasema sijui niondoke Arusha hii niende zangu nyumbani kijijini kwao. Nikawa najiuliza ni kwa nini anasema hivyo? Yaani amekata tamaa kabisa, ni kama vile mtu ambaye ameshindwa kabisa. Nikiwa namuomba Mungu hivi hivi, namuomba Mungu, naendelea kufunga hivyo vitu, naendelea kufunga hivyo vitu. Mtumishi alipita, sijui ilikuwa Jumamosi, akamwambia, alivyomuita hapo nje akamwambia, lakini kuna mshale nauona wa adui, ila Mungu ameuondoa. Baada ya mtumishi kusema hivyo, ni kama vile yani sijui mawazo yake alikuwa amefungwa ndo yakafunguka sasa. Akaanza sasa kuongea vitu vile vile alivyokuwa anaviongea mwanzo. Akasema sasa hivi nataka nianze kwenda kanisani. Akaanza kuongea vitu kuhusu maendeleo, yani akabadilika pale pale, akaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Nikawa nabaki na mshangaa, nikasema hivi huo mshale ndio ulikuwa umefanya mtu afungwe au mbona amebadilika ghafla hivi? Akaanza kuwaza, na ilikuwa hawazi hata kuhusu familia tena kwa wakati ule. Lakini baada ya mtumishi kusema hivyo, ilikuwa ni utabiri juu yake, maana alikuwa ametabiriwa tu, akasema huo mshale umeondolewa. Na baada ya mtumishi kusema hivyo akabadilika hapo hapo, nikaona yuko tofauti. Kingine, Jumanne ya wiki iliyopita ile nilikuwa nimetabiriwa kwamba mume wako atakuwa anakujali sana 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 zaidi ya sana, yaani amani itakuwa zaidi ya sana sana sana. Unajua kumuelewa Mungu ni kazi sana. Kwa siku hiyo hiyo nilipotabiriwa, nikafika nyumbani, mume wangu na yeye amekata tamaa, amesema pikipiki niliyokuwa nayo nimenyang'anywa, imeuzwa. Nikawa nasema amekaa nyumbani huko anawaza, analala tu nyumbani, tutakula vipi, tutafanya nini, tutaishije kivipi? Yani nikamwambia Mungu kila kitu kinawezekana, usimfanye akakata tamaa mapema hivyo, kwa sababu kupitia mimi kuna vitu anaviamini na kuna vitu anaviangalia. Hebu naomba usiniaibishe. Mungu akawa ananisaidia kwa kila namna. Mimi namwambia tutakula, tutavaa na tutaishi. Kwa namna gani usiulize, mimi naamini kila kitu kinawezekana. Yaani vyote unavyoona ni vigumu vinawezekana na tunaweza kwa jina la Yesu. Yeye mwenyewe bahati nzuri akawa na support, anasema kweli tutaishi. Maana siku hizi za nyuma kuna mahali tulikuwa tunaona kama tumeshindwa, lakini ilikuwa inatokea, yani inatokea kiajabu ajabu tu, hujui hata umekula vipi, hujui umevaa vipi, unajikuta tu umeshashiba, umekula na amani bado inaendelea. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya hilo. Na kingine pia namtukuza Mungu na naomba kupitia ushuhuda Mungu akampe mume wangu kazi, kwa sababu sasa hivi hata pikipiki ambayo anayo sio ya kwake, hata kama ni ya mkataba akampe, na kupitia hiyo akampe riziki kila mahali, akamfungulia milango kila mahali, kwa sababu nimeona ni mtu ambaye ametulia sehemu moja, anamtafakari Mungu hata kama haji kanisani, na naamini atakuja. Anamtafakari Mungu sana siku hizi, na mawazo yake yanamwelekea Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya hili.
Mungu akubariki. Sasa sikiliza. Nilimpa unabii, nilimwambia Bwana sema hivi, pikipiki iko. Sawa eh? Na atapata. Hata hiyo ambayo anapewa alitakiwa mshukuru Mungu. Mlipata vizuri. Ni Yesu ameiruhusu. Sawa eh? Yes. Lakini Bwana asema hivi, pikipiki hii hapa. Mimi nimeiona tayari. Yes. Hiyo hapa. Na utakuja hapa kusema kwamba pikipiki imepatikana. Kwa lugha gani? Itakuja kuwa lugha rahisi sana. Sawa eh? Eneo la wateja sio Mungu alishamaliza hiyo. Yes, hilo limeisha. Barikiwe sana. Amina. Naonyeshwa ramani ya maisha yenu imerudi. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nimepitia mambo magumu sana. Mwezi wa 6 nilienda huko mahali ninakochumiaga mboga, maana mimi nauza mboga, nafuga fuga kuku, nafuga mbuzi, nafuga ng'ombe. Mwezi wa 6 nikanyanyuka nikaenda huko kuchuma mboga, nilikanyaga jiwe, nikaangukia jiwe mbavu, zikaumia. Mbavu zilivyoumia, nimelala mwezi mzima nyumbani. Ambaye juzi sasa ndio Mama Joyce akawa ananiambia bado naumwa, kuna baba anayeombea watu hapo kwangu, hebu nenda. Sasa nikawa siwezi kuja wakati huo. Sasa ndio juzi sasa Jumapili ndio nikaweza nikaja. Huu mkono ulikuwa upande, lakini siku ile mtumishi alivyoniambia lete mkono, nikampa hivi, yani nimefanya kumpa kwa shida, maana ilikuwa ipande, lakini sasa imepona.
Amen.
Amen.
Tunamtukuza Bwana Yesu. Bwana asema hivi, kila udhaifu, sawa, umetoshwa. Bingwa yeye ni daktari mkuu Yesu Kristo amekuponya. Ulipata vizuri? Na matatizo yote yaliyotengenezwa, walitaka kuleta matatizo ya kuparalyze, sawa, kupitia hilo anguko. Bwana asema yeye ametoesha. Kwa mama, hiyo imeisha. Imekwisha, asema Bwana. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kipekee napenda kumtukuza Mungu kwa kitu ambacho kilikuwa kinanitesa pale nyumbani. Jamani, kulikuwa na kitu kimoja kinakuja saa 3, saa 6, saa 9. Ni ndege dirishani. Yaani lazima masaa hayo yafike pale. Yaani hicho kitu kwa kweli kilinitesa kwa muda mrefu. Yaani ndege tu anakuja saa 3, anagonga dirisha, anagonga, anagonga, anaondoka. Ikifika saa 6, anagonga, anagonga, anaondoka. Ikifika saa 9, anagonga, anagonga, anaondoka. Hiyo ndio mpaka tena kesho saa 3. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuondoa kile kitu, sijawahi tena kusikia tangia nimefika mahali hapa. Baba anazidi tu kuondoa, kusafisha anga langu pale. Ninamshukuru sana Mungu. Na lingine pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa kunirudishia mume wangu. Mume wangu jamani alikuwa akisafiri, ni anasafiri. Hakumbuki kurudi nyumbani, hakumbuki. Yaani hakienda ameenda. Yaani nishangaa tu juzi juzi tu hapa amerudi. Yaani amerudi kama mvua.
Amen.
Yaani amerudi kama mvua. Yaani tubaki tu tumeshangaa. Tena nimetoka zangu huko huko kanisani namkuta mgeni yuko pale tayari ameshafika nyumbani. Hamna cha simu kwamba niko njiani. Hamna. Nikamwambia karibu. Akaniambia asante mke wangu. Upo? Nikamwambia nipo. Basi tunaendelea na maisha, namshukuru Mungu yupo.
Amen.
Mungu akubariki mama.
Amen.
Bwana anaendelea kufanya usafi kwenye eneo lako.
Amen. Amen.
Kila aina ya kifungo, kila uchafu, sawa, ambao waliuweka kwenye ulimwengu wa roho, Yesu anaendelea kuondoa.
Amen. Amen.
Sawa eh?
Amen.
Atafungua maisha yako mpaka kwa mama kule.
Amina.
Na zile haki zote za mama yako atazipata.
Amina.
Asema Bwana Mungu.
Amina.
Ananiambia ameshaziruhusu haki zake zipatikane. Mama, kila roho ya uharibifu, kila kusudi lolote la uovu, Bwana asema hivi limeondolewa. Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Kipekee mimi namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa uzima na afya njema. Pia nashukuru kwa ajili ya nyie wote hapa, tuko pamoja tunamtukuza Mungu.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kipindi cha nyuma nilipoanza kuja hapa, kwanza mke wangu alikuwa ana shida, kwa sababu mimi nikija hapa nikienda nyumbani anaanza kusema oh, hii tabia kuzunguka, oh unazunguka tu sijui nini, imepanda ikashuka, yani ni mtu ambaye haeleweki. Ikafika mahali nikifika nyumbani nikimuuliza kitu anambia utajua mwenyewe. Ikifika kama ni chakula fuata kule. Lakini cha kushangaza Mungu alivyo ajabu, kuanzia jana na juzi nafika nyumbani saa 4 kasoro, nimetoka kanisani napokewa vizuri, na mpaka sasa hivi yenyewe anasema kweli nimeamini.
Huo mtumishi ulioko ni tofauti na hapa tulikuwa tunasali mwanzo. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa na yeye atakuja kanisani, hana muda mrefu, hilo naamini. Kwa hiyo kipekee namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nyumbani ilikuwa ni yaani sijui nikwambieje, yani nilikuwa nikiingia tu ndani hivi, jamani mmeshindaje? Kwanza umetoka wapi saa hizi? Sijui saa yote hii. Oh, sijui kuna biashara zako unafanya. Ikafika mahali nabidi sasa hivi ikafika mahali niache hata simu tu hata amini kwamba naenda wapi. Ikitokea nimesahau Biblia nasema Yesu. Sasa atasema huyu mtu ameenda kanisani kweli hata Biblia hajabeba. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi kwa sababu amekuwa muelewa. Jana nimekaa naye nikazungumza naye kwa kina vizuri. Akaniambia ni kweli nimekubali, nimeamini kweli Mungu yu. Kwa sababu kwanza anashangaa huyu mtu yuko muda mwingi yuko kanisani, lakini mbona tunakula tunashiba. Mungu naambia Mungu anafanya miujiza. Yaani akikaa kidogo vitu vizuri tunakula tena kabisa, yani kama mpaka anashangaa haya mambo yanatoka wapi haya? Yawezekanaje? Lakini namwamini Mungu yanawezekana. Yanawezekana kwake. Mimi na afya njema, sasa hivi tuna amani, nafuliwa nguo safi. Hata kama kinamna lakini zinakuja nikiwa safi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Amani. Barikiwe sana.
Bwana wabariki. Tembea na Yesu. Kutembea na Yesu utaenjoy.
Mungu awabariki.